Najiona vibaya sana kitendo cha Wastara kumlazimisha Dudu Baya amuoe. Ni kitendo ambacho mimi najisikia vibaya sana na sitaki kabisa kusikia jambo hilo. Yaani katika kitu ambacho nakichukia sana na sitaki kukisikia ni kumuona Wastara anaolewa na Konki. Sio kwamba namuonea wivu Konki ama namuonea wivu Wastara. Wastara ni mtoto wa Kiislamu, ni mtoto mwema, ni mtoto ambaye hana skendo za hapa na pale. Kwa kwenda naona kama anaenda kuharibiwa tabia zake, na naona kama anaenda kuharibiwa, naona kama anaenda kujipoteza na kujishushia make huko atakwenda na kipigo, atakwenda na matusi ya ajabu. Ikiwa Konki mwenyewe anamtukana mwanae wa kumzaa, kijana yake aliyemzaa, anamtukana mama yake live mitandaoni, anamwambia kijana yake, mama yako nimempiga miti kwenye treni. Je, leo Wastara atadhalilishwa kiasi gani? Ndio maana mimi sitaki mahusiano ya Wastara na Dudu Baya yawepo, na naomba baadhi ya Watanzania tuungane, tusikubali Wastara kwenda kudhalilika. Wastara ni msichana wa Kiislamu, ni mtoto wa Kiislamu, ni mtoto aliyoleleka katika maadili mazuri. Kitendo cha kwenda, yani huu ni moto wa kuotea mbali. Yani usicheze na mimi ukiwa karibu, ukicheza na mimi ukiwa karibu na kumaliza. Mfikishieni salamu Wastara ya kwamba kitendo chake cha kwenda kuolewa na Konki Master, hicho kitendo mimi kinaniuma sana. Kitendo cha kwenda kuolewa na Konki Master Wastara, kitendo cha wewe kwenda kuolewa na Konki Master. Unajua maana Konki? Nenda mtandaoni, andika Wastara, maana yake ni binti mwenye stara. Maana yake Wastara, maana yake ni binti mwenye stara, anavaa mavazi yenye heshima, akijistiri mwili wake kwa mavazi, na tabia yake ni nzuri, kwa maana ana stara kitabia na mavazi. Konki ni kinyume cha Wastara. Konki ni kinyume cha Wastara. Konki ni mtu ambaye anavaa mavazi ya ajabu, mavazi ya kiuni, tabia zake si nzuri, ana tabia ya kuwakandia watu na kuwasema watu vibaya. Konki ni mtu ambaye akikaa mahali hakuna mtu mwenye busara zake atakaa pale. Ndio maana ya konki. Konki maana yake ni hivyo, ni kinyume cha Wastara. Sasa vipi Wastara na Konki ingieni mtandaoni au nenda AI, andika Wastara maana yake nini na Konki maana yake nini. Nenda AI andika hayo majina utaona maana yake. Nenda AI andika Konki, maana ya Konki, nenda andika maana ya Wastara, alafu utaona je, ni vitu viwili vinavyopaswa kukaa pamoja. Alafu niambie, njoo ni tagi. Ukishaangalia ni tag akaunti yangu ya Instagram, TikTok, Facebook, utanielewa vizuri. Kwa hiyo Wastara hafai kukaa karibu na Konki Master, alafu yeye anajiita master. Yaani kuna Konki alafu kuna master wa Konki. Ina maana Konki ni mtu ambaye hana stara, mavazi yake ni ya ajabu na tabia zake ni za ajabu, alafu yeye anajiita ni master wa makonki. Ina maana tabia zake ni za ajabu sana kuliko Konki ambaye sio master. Wastara, unajitia shimoni bila kujijua. Naombeni nendeni YouTube, mtakuta nimeweka interview ya Wastara na Konki pale. Angalieni hiyo YouTube channel ya YouTube Ostaz Juma, angalia maneno niliyozungumza, mtaenda na mimi sawa sawa, mtanikubali. Lakini kabla hujaangalia video, hakikisha umesubscribe, bonyeza alama ya kengele, like. Nenda Facebook, andika Ostaz Juma TV, utaiona inakuja, like. Nenda hapo hapo Facebook tena andika Ostaz Juma na Musoma, ile na Musoma iungane. Usiandike Ostaz Juma na alafu space, usiweke space. Anasema kule Umeona eh? Usiweke space. Ostaz Juma na Musoma iungane. Mimi ndio naitwa Ostaz Juma na Musoma, hakuna mwingine. Kiboko yake na Dynamo. Dynamo amefilisika, kafukuza wafanyakazi wote.
Wa redio kwa sababu hana uwezo wa kuwalipa mishahara, na wengine wamesusa, wameondoka na wameacha mishahara yao wakidai. Your latest post is, umeona eh? Na wengine wamesusa, wameondoka kwa hasira na wakisusa mishahara yao wakaiacha hapo wakaondoka. Sasa mimi nawakaribisha kwenye TV yangu. Niko na TV inaitwa Ostaz Juma TV, waje. Kwa hiyo nyinyi watazamaji, subscribe channel ya YouTube Ostaz Juma TV, na suni utaiona kwenye TV, yani kwenye kingamuzi chako utaiona Ostaz Juma TV. Na uwezi kuwa we ni mtu Mtanzania mjanja, mpenda maendeleo, mwenye akili, una simu yako ya kiganjani halafu huja subscribe channel ya YouTube Ostaz Juma TV. Eti una Facebook hauja like page ya Ostaz Juma TV. Ah, unafeli sana, sijui unafeli wapi eh? Hakikisheni mmeenda YouTube subscribe Ostaz Juma TV. Nenda Facebook Ostaz Juma TV, like ile page. Na mimi mwenyewe na ukurasa wangu wa Facebook wenyewe like Ostaz Juma na msoma. Kwa hiyo Konki Master, mke upati. Mke upati. Kama unataka mke Konki Master, kama unataka kumuoa Wastara hii Ramadhani hii, hakikisha umefunga Ramadhani kwanza, usilimu uwe Muislamu, ufundishwe Qur'ani, uisome Qur'ani uijue, usomeshwe ujue kuswali swala tano uswali. Kisha Ramadhani hii inayokuja funga Ramadhani yote ifunge. Alafu hapo utakufikiria sasa huyu anaweza kakaa na Wastara, utakaa na Wastara. Lakini kitendo cha kwenda kulewa pombe huko baa, alafu uje nyumbani umfanyie fujo Wastara, umtukane mbele ya watoto wake, umdhalilishe mbele ya watoto wake, umtukane yeye na wazazi wake na watoto wake, hiyo sikubali. Wastara ni mtoto mwema, ni mtoto wa Kiislamu, lakini Wastara inasemekana ndiye anayelazimisha ndoa. Hicho kitu ndio nastaajabu sana. Inasemekana Wastara ndiye anayelazimisha ndoa. Sasa sijui ni kwa nini Wastara analazimisha ndoa kwa Konki Master. Si bora ulazimishe kwa acha Mungu. Wapo akina Kipozeo wanataka wake Sheikh Kipozeo huyo. Sidhani kama ukimfuata Sheikh Kipozeo nimekuja unioe. Sheikh Kipozeo hawezi kataa. Sheikh Kipozeo anapenda mishangazi, eh? Na wewe ushafikia katika rika la ushangazi. Nenda kwa Sheikh Kipozeo bwana, atakustiri. Mcha Mungu yule, mashallah, Sheikh Kipozeo atakustiri. Wastara, nenda kwa Sheikh Kipozeo atakustiri. Kwanza tizama jina lake tu lenyewe, anaitwa Sheikh Kipozeo. Yeye atakupooza. Atakupooza. Eh? Nenda kwa mtu anaitwa Konki bwana, Konki. Ah. Acha hizo bwana Wastara bwana.